Huenda watu wengine walifanikiwa, lakini Young Africans njia tuliyochukua, watu wamekuja leo, hakuna pressure, wamekuja kuenjoy game na mpira mwingi umepigwa. Tulifanya research yetu na ndio maana tukaenda kwa approach hiyo. Kwa hiyo sasa next time mkinisikia nimekuja nikasema bwana leo anaenda kufa mtu, semeni huo ni uongo. Na mtu mwingine akija akiwaambia kwa Mkapa kuna vita, mwambie wewe muongo. Kwa Mkapa kuna mpira kama Yanga waliocheza. Hii ndio standard ya kimataifa na ndio timu kubwa inataka kucheza hivyo, kuanzia viongozi na mashabiki wake. Unaona mashabiki wa Yanga leo hapa hamna Elia, hamna mwenye simanzi, wote wana furaha. Kwa sababu gani? Hawakuja kwenye vita hapa, walikuja kwenye Super Sunday kuenjoy football na wameenjoy football. Makofi mengi kwa mashabiki wa Yanga. Niliona jana kituo kimoja cha redio, baada ya ule mchezo ameulizwa swali, elezea mchezo ulivyokuwa. Anasema ushindi wa Raja leo ni matokeo ya kuwa na ligi mbovu, ni matokeo ya ligi yetu kutokuwa bora, ni matokeo sio ya Tanzania kuto kuinvest kwenye vijana. Nikamwambia kaka, wewe hujui boli, aliyekuleta hapa kama ni mchongo muombe radhi, yani wewe unadanganya watu. Mbovu ni Simba. Ligi yetu inashika nafasi ya 5 kwa ubora. Sisi kama ibidi tujivunie Watanzania wote kwamba ligi yetu ni bora. Wewe inafungwa timu mbovu, unasema ligi yetu mbovu. Iliyofungwa ni timu mbovu, na hili jambo muliweke sawa.